E bana Malaika, inakuwaje?
Aisa, niko poa kabisa.
Ah, uko poa eh?
Yes, niko vizuri.
E bana, Simba draw ya kuelekea kwenye hatua ya robo fainali tayari imeshapangwa na Simba amepangiwa Al Masry kutokea kule nchini Misri. Kule unajua kabisa kwamba timu za ukanda ule Simba wanapata tabu sana kuingia kwenye hatua ya nusu fainali. Je, hii inaweza kaa ni mara ya kwanza Simba kuweza kufanya ubaya ubwela na kuingia katika hatua ya nusu fainali?
Ni kweli zaidi ya mara kadhaa Simba tumekuwa tunaondolewa katika michuano na hizi timu za ukanda wa kule ambayo ni hasa katika timu ya kutoka kule Misri. Tunaona kwamba Al Ahly siku zote tunakutana nao, sawa, tunatolewa na wao, lakini hata hao nao pia Al Masry nao pia washawahi kufanyaje kututoa.
Ndio.
Tulitoka 2-2 ambayo ni 2018, tulitoka 2-2 hapa nyumbani na kwa Mkapa, tulitoka kule kwao, tukatoka bila bila, ambaye kuna goli moja ambaye alikosa mshambuliaji wetu ambaye kwamba mpira kautuliza kifuani, anaitwa nani, Suma Vambo Sunani, ile nimemsahau.
Ya.
Atuliza mpira kifuani, yuko yeye na kipa tu sawa, lakini na kipa naye pia akampiga kanzu, baada ya kufunga akapiga mpira juu. Kwa hiyo kwamba tulitolewa, lakini tulitolewa kwa si tulifungwa, tulitolewa kwa aggregate juu ya magoli, kwamba kwako tulitoka bila bila.
Ndio. Okay.
Lakini mimi naamini kutokana na kikosi changu cha Simba Sports Club, nina furaha msimu huu kupangiwa na hao Al Masry, kwa sababu ninaenda kuwakamilisha msemo wangu wa ubaya ubwela, na tunaenda kuwarudishia kisasi, maana hawa tuna kisasi nao. Hichi kisasi safari tunaenda kukirudisha juu yao, kwamba walibahatika kututoa kwa aggregate. Sisi safari hii hatuwatoi kwa aggregate, safari hii tunawatoa kwa kuwapa kipigo. Kwa hiyo watapokea kipigo sawa, kule kule ni kwao, na hiyo mechi itachezwa mwezi wa 4 ambaye ni tarehe 1 au tarehe 2 sawa.
Yeah.
Kwa hiyo watapigwa kipigo kwao na tuje kuwamalizia kwa piga kipigo hapa hapa nyumbani.
Kwa hiyo unaweka uthibitisho kabisa kwanza Malaika kwamba Simba anaenda katika hatua ya nusu fainali.
Tukiangalia kwa ubora wa Simba Sports Club kwa sasa jinsi alivyo, Simba ana asilimia takriban asilimia 87 ya kuingia nusu fainali, kwa sababu sioni sababu yoyote ya Simba kutokuingia nusu fainali, na sioni timu ambayo inaweza kumzuia mnyama Simba Sports Club asiingie nusu fainali, hasa huyu timu anaitwa Al Masry. Al Masry kwa Simba kwa msimu huu au misimu mitatu hii ni mtoto mdogo sana.
Ndio.
Ni mtoto mdogo sana, yani kwamba atabaki tu na jina Al Masry, lakini kwa Simba kwa kiwango na maana sisi Simba tuna misimu takribani ya mitano, minne kwa mitano, sawa, tunashiriki klabu bingwa, tunaingia robo finali, na leo hii naye pia tumeingia robo finali tena kwenye shirikisho.
Mdogo sana. Al Masry.
Muulize Al Masry huyo ana muda gani toka 2018 mpaka leo hii ndio kaingia mwaka huu.
Kwa hiyo ni mtoto mdogo tunaweza tukasema.
Ni mtoto mdogo sana, ni mtoto mdogo sana. Kwa wale ambao watakapiga makelele, waache wapige makelele. Lakini nimefurahisha sana ile draw jana baada ya kupangwa. Baada ya kupangwa ile draw nilipokutana na Al Masry nilifurahi sana. Nilifurahi sana. Na pia Ally Kamwe akanitext WhatsApp akaniambia, Malaika vipi hapo? Nikamwambia sio vipi, hapa ni mambo ya ubaya ubwela, kwamba sasa hawa naye pia tunaenda kuwaingiza katika ule mtego wetu ambao tulisema mtego, tunaingiza mtego ule. Mtego gani huo?
Okay, lakini sasa ile ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ni kombe la shirikisho barani Afrika, ni tofauti na ligi yetu huku Tanzania bara, kwa maana Simba amekuwa ni timu pekee ambayo imekuwa kuna lawama nyingi sana kwa marefari kwamba Simba anakuwa anapewa penati, Simba anakuwa anabebwa, Simba hata akiwa hajapata goli dakika zinaongezwa zaidi ya 10. Hii ile ligi kombe la shirikisho barani Afrika unaona kitatokea vitu kama hivi?
Wanaoongea maneno haya mimi naamini asilimia kubwa, sawa, asilimia kubwa hao ni utopolo. Si mwadhuri eh?
Yeah.
Utopolo ndo anaongea maneno kama haya, lakini kwa mwanasoka yote hawezi kuongea. Simba tumewaambia tumefurahishwa na kupangiwa, sawa, na kukutana na Al Masry. Tumecheza michezo ya hatua ya makundi, michezo 6, tumefungwa mchezo huu mmoja tu.
Moja.
Michezo ya ugenini tumeshinda mchezo mmoja, Tumetoa sare moja na tumefungwa mchezo mmoja. Michezo ya nyumbani yote mitatu tumechukua alama zote 9. Kwa hiyo ugenini tumepoteza mchezo mmoja tu kwa kuondoka bila ya pointi hata moja. Kwa maana yake nini? Kwamba Simba ya safari hii sio ile Simba watu ambao wameizoea. Simba safari ni Simba ambayo kwamba inaunguruma, sauti yake ni kubwa kweli kweli. Ila baada ya kupangwa nikajaribu kutafuta, okay, shirikisho tumeshaona kwamba Simba tumepangiwa na Al Masry. Sasa nikaingia kule kwenye ubingwa. Sawa. Naangalia kwamba huko ubingwa ndugu yetu kapangiwa na nani? Unaona?
Umuoni.
Yaani nimetafuta tafuta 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 simuoni. Najaribu kujiuliza swali kama sasa huyu ndugu yetu kapangiwa na nani? Unaona? Baadaye narudi huku nakuta kwamba kapangiwa na nani? Na Singida Big Stars.
Sasa kapangiwa Singida Big Stars, sijakuelewa hapo Malaika, umenichanganya pia. Unajua umenichanganya mimi mpaka watazamaji pia. Yaani ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africa amehusika vipi tena kupangiwa na Singida Big Stars?
Sasa baada ya kumkosa kule katika kupangiwa, nikala juza huyu mtani wetu amepangiwa na nani? Baada ya kumkosa kwa ubingwa na narudi huku na mkuta yeye kapangiwa na Singida Big Stars. Kwa hiyo kumbe mtani wetu size yake ni Singida Big Stars. Si mwadhuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo kwamba kiuhalisia tu kwamba wao wapole, Yanga wao wapole, wao wapole kweli kweli, ila kama wakisema waongee wache waongee. Kuongea ni sehemu yao, au wahenga walisema ni mdomo jumba la maneno. Huwezi kumzuia mtu kuongea. Maneno ataongea, lakini hata kwenye kanga yapo. Waache Simba mnyama, sawa, aende akawakilishe taifa. Taifa hili sasa hivi liko chini ya mnyama. Mtu yoyote anajua kwamba taifa hili liko chini ya mnyama, na tuwaambie, tuwahakikishie taifa liko mikono salama.
Okay, sawa. Mimi nataka nikuulize swali moja bwana Malaika, kwamba Yanga msimu mwaka juzi alikuwa anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika na akapata nafasi ya kufika mpaka fainali na akatolewa kwa walitoka sare hadi magoli. Yeye alishinda ugenini akafungiwa nyumbani. Kwa hiyo kutokana na kuruhusu magoli mengi nyumbani, hicho ndo kilichomuondoa. Lakini Simba mlikuwa mnasema bana ni kombe la wamama, kombe la wanawake. Lakini sasa nyinyi leo msimu huu hapa mpo katika lile lile kombe ambalo mlikuwa mnalibeza kipindi kile Yanga amefika mpaka fainali na mlikuwa mnaliita kombe la wanawake. Sasa je, sasa hivi nyinyi hili kombe mnalichukulia bado kama la wanawake au sasa hivi mmelipokeaje ili kombe?
Unajua kwanza lazima ufahamu Simba na Yanga ni watani. Na watani wa asili kabisa, sio watani kawaida, ni watani wa asili kabisa. Kwa hiyo watani wanapozungumza wanamaanisha siku zote, siku zote Simba akimuona Yanga anafika pale lazima anatafuta neno la kumpigia. Sawa. Wakati ule tunaambia ni kombe la kina mama. Sawa. Ni kweli kwa sababu sisi tulikuwa tuko kwa ubingwa.
Lakini ishatolewa lakini
tulikuwa klabu bingwa. Na baadaye tukatolewa. Lakini sasa na safari hii ni yale yale ambayo tulikuwa tunasema Simba kwamba ni kombe la kina mama. Ni yale yale, sawa, imekuwa kama ni gwaridi, mchezo wa jeshini. Nyuma geuka, sawa, wa nyuma kawa mbele na wa mbele kawa nyuma. Kwa hiyo kwamba naye pia yule yule Yanga aliyoingia fainali katika shirikisho, tukamwambia kombe la wanawake, nasi tupo kwenye shirikisho, Yanga yupo kwenye klabu bingwa, naye pia kule ametolewa kama tulivyotolewa sisi.
Kwa hiyo nyinyi mmebaki kwenye kombe la wanawake.
Kwa hiyo sisi Simba ndo tumebaki Alile kombe tunatumia tu neno la Kiswahili, lakini katika miongoni mwa makombe makubwa
kina mama. lile limo pia
Afrika hii nitajieni kombe ambalo wako Yanga wanashiriki pamoja na Singida Big Stars na kombe tunaloshiriki Simba, hilo ambalo kombe la wanawake, lipi lenye thamani kubwa?
Okay, sawa, mimi nataka nikwambie kitu kimoja, nikuulize kitu kimoja Malaika. Yanga alifanikiwa kufika nusu fainali kwenye kombe hili la shirikisho barani Afrika. Je, Simba atavunja rekodi ya Yanga kufika mpaka fainali, huenda labda na akachukua pia ndoo?
Neno huenda hiyo, waandishi wa habari, mbona mnapenda kulitumia sana? Msipende kutumia neno huenda. Huenda manake nini? Simba Sports Club sasa hivi hakuna timu yoyote ya kuweza kuizuia katika shirikisho. Sawa, kwamba ni shirikisho, safari ni shirikisho linakuja katika nchi hii. Simba ndio anachukua taji La shirikisho ili wale wenye midomo midomo au viji vidomo vidomo, maana shida majirani zetu wana midomo mipana kwelikweli, midomo yao ni sawa na zipu zilizokuwa wazi, kazi yao ni kubwabwaja tu wa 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 wa. Sasa endeleeni kubwabwaja, lakini niwaeleze shirikisho lina.